Baba nisaidie kwa habari ya huyu mwanaume. Je, heshima kubwa iko wapi? Heshima kubwa ni kwa mwanaume Yesu au kwa mwanaume wa ndoa? So nimewatolea mfano hapa. Binti yangu mmoja tulikuwa kwenye homecoming, alikuwa hajashirikiana na mume wake zaidi ya mwaka. Kwa yule mwanaume akaja amemwekea mazingira kwamba ni kama atashirikiana naye. Nikamwambia lakini usiende huu muda wa huduma. Sasa si unajua watumishi wengi wanafundisha kwamba huduma sio ya maana kama ndoa. Ilinde ndoa yako wewe, changanya na zako. Sikiliza alivyochanganya na zake, nikwambie nini kilichotokea. Utanielewa ninachokisema. Basi siku hiyo akasema sawa baba, nitakuwepo mapema. Haya, utakuwepo, upokea wageni. Wageni wangu wakaja, hakuwepo. Piga simu hapokei. Kumbe amejiweka salama, amejiweka, katandika mashuka ya Kimisri. Umenielewa? Manukato mbaya njiani. Kumbe lile jamaa ndio kama yale tuliyoko tunaombea hapa. Alina nini? Adabu. Limepita wa mwanamke mwingine likawa limeshiba chakula. Unaelewa chakula? Wewe kama unajua tu chakula ni ugali, shauri yako. Mimi sitaki kuongea kila kitu hapa. Akawa ameshiba chakula. Binti yangu amejiandaa sasa. Ah, jamani napiga tu story. Gonga basi. Mbona hatuendi kula chakula? Hamna. Jamaa akasema nashukuru nimekuona, namshukuru Mungu sana. Muda wangu wa kuondoka umefika. Akaanza kununa. Yaani sijaenda hata kanisani. Sijui nini, akaanza kulia. Jamaa likasepa. Hawakula chakula chochote kile. Sasa akarudi analia. Baba, mimi sielewi, maombi yangu hayajibiwi na ninamshangaa Mungu aliyenionyesha kabisa huyu mtu ndio amerudi. Ninashangaa, I'm so disappointed. Nikaambia okay, upumbavu unaofanya huu upumbavu unawapata wote wanaoomba. Haitoshi kuomba. Mungu hataangalia tu maombi na machozi yako, ataangalia, je, unaniheshimu kuliko huyo mwanaume? Uko tayari kunipa nafasi yangu? Au huyo mwanaume akija anaweza akachukua nafasi yangu vyovyote tu? Matatizo yataendelea. Nimewaombea wengi hapa mabinti zangu, matatizo yataendelea. Mwingine ananiambiaga, baba, leo amesema nisitoke, alafu baada ya muda hajatoka kuja kanisani. Baba, kumbe yuko na mwanamke humu ndani. Nitamkie neno, nasema neno nalotamkia ni hili, utasikia sauti kuu ndani ya chumba. Umesemaje? Yes, kuliko sauti ulionayo wewe. Unacheza, nenda kazione show hizo. Sasa wewe si umekataa kwa habari ya Mungu wako, alafu unataka nini sasa? Ah, baba una utu, unajua uwe na huruma kidogo. Wanasema manabii hamna huruma. Nikasema hivi, nabii anasema kilichotoka mbinguni, sitasema cha kukufurahisha. Si umesema eti amesema nisije ibadani, namchukulia. Sasa utamchukulia, kumbe ana njemba mule ndani. Tena imeinuka kuliko wewe, imebonyea kuliko wewe. Shughuli zinaendelea. Baba ingilia kati. Hamna kuingilia kati. Yaani hiyo show isikilize mpaka mwisho. Kama utapata maumivu ya pressure ndio tutaziombea baada ya wiki mbili. Lakini kwa sasa hivyo, kwa sababu umemkimbia Bwana Mungu wako aliyekimbiliwa na nguvu, huna nguvu ya kushinda. Watu wananyenyekea nafasi ya wanaume kiasi kwamba nafasi ya Yesu inafanyeje? Inachukuliwa. Mheshimu mume wako, nimesema. Usimnyime show yoyote, iwe ya chakula cha wapi cha wapi, mpe kila kitu kinachostahili, lakini usimpe nafasi ya Yesu. Narudia tena, tumeombea wanaume, nifunge kwa kusema usimpe mwanaume nafasi ya Yesu. Haya matatizo uliyoombea yataendelea kama utaendelea kumwonyesha Yesu is small, very Mr. Small. Yesu sio Mr. Small kwa mume wako. Yesu ni big boss. Yesu ni big boss. Mwache Yesu.
Afadhali upigwe na mwanaume kwa sababu unatetea nafasi ya Yesu, mbingu zitakutetea. Lakini ukimdharau Yesu, huyo mwanaume siku ataacha matatizo. Ukisema sawa, acha kufunga na kuomba, sawa. Acha kutoa sadaka huko kanisani, sawa. Afadhali umwambie sawa, ila moyoni nasema nenda zako, nenda zako, utaona ama naacha kufanya hiki kitu. Umeelewa ninachosema? Mwambie sawa ya mdomoni, hiyo haina shida. Kwani hiyo ina shida gani? Liambie sawa na ujinga wake, lifikiri. Usiende ibadani sawa. Anakuuliza ulikuwa wapi, mwambie nilikuwa kwa rafiki yako ambaye umemsahau. Wewe una marafiki wengi. Nilikuwa kumtembelea, kumbe ni amemsahau, ni Yesu amemsahau. Sema amina. Lakini usije ukafanya makosa unapotaka Mungu akutetee kwa mwanaume. Kutetemekea nafasi ya mwanaume. Ameutembea mwanaume, unasema tutashiriki naye Jumapili. Yanaume nasema yeye tutashiriki Ijumaa mpaka Jumapili. Sawa. Roho wa Mungu anakwambia binti yangu, usisahau ni mimi nimemleta huyu mwanaume. Hata kama ana haki ya kushirikiana na wewe, sio kwenye ibada. Kwenye ibada mtoroke. Nenda kamwabudu Mungu wako, utamkumbuka Mungu wako, akupae nguvu ya kupata hiyo ndoa. Mkumbuke Mungu wako, yeye ndio kila kitu, eh? Yeye ni yote ndani ya yote kwenye hiyo ndoa. Wanawake wengi wanafanya upumbavu huo, huwa sio werevu wa kutunza nafasi ya Yesu. Wewe mwanamke unakuwa mwerevu wa kuomba fedha mpaka unavaa uchi. It's good. Lakini wewe mwerevu wa kutunza nafasi ya nani? Ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Tena siku za ibada mpikie mwanaume vizuri, acha chakula vizuri. Eh? Acha chakula, ajue Mungu wako ni wa thamani. Siku hiyo hata kama una kisirani shangazi yako ameuchokoza, jaribu kuwa na furaha, aujue kwamba huyu mtu akiwa anaenda wa Mungu wake anakuwa vizuri sana. Akiwa anahusiana na Mungu wake kwa kweli ana utu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka awe anakumbusha, Bwana umekuwa mgomvi wewe, nenda kanisani basi. Ajue kabisa nguvu yako ya wewe kuwa vizuri kwenye familia inatoka kwa nani? Kwa Mungu wako. Sema amen.
Amen.
Huo unamuomba Mungu kwa kina kwamba Mungu, mimi ni Martha, nipe gari. Nipe gari, nashinda sasa hivi sana maombi. Mume wangu akija akute na gari. Mungu nipe kitu fulani ambacho itaonyesha kanisani sipotezi muda. Kama ni uzuri basi ondoa majipu yaliyopo usoni, yaondoe kwa sababu nashinda kanisani. Huyu mwanaume aone tangu nimeanza kwenda kanisani. Sema amen.
Amen.
Kama una wanawake watakufundisha staili nzuri za kitandani, waambie nifundisheni jamani, nimeanza kwenda kanisani. Huyu mwanaume asione mimi ni mbabe, yaani kitandani nakuwa kama dumejike, naanza ukorofi naruka tikitaka, maana hii Yesu na Maria. Unanielewa ninachosema? Na mpaka unasema naenda kanisani, anashtuka kwamba hey, akienda leo hakuna show. Sikiliza. Mpaka akisikia unaenda kanisani aseme nenda. Mwanaume mpaka anavua shati, nenda. Kwa kweli nenda kwa Mungu wako. Kwa nini? Kunakuwa na matunda mazuri ya ndoa, kunakuwa na matunda mazuri ya tabia yako, kunakuwa na matunda mazuri anaona malezi na nini. Kama ulikuwa unanuka kikwapa na midomo inakuwa ni sasa umeanza kwenda kanisani, anakuta jamani, yani huyu mtu sijui ameanza kuwa kama malaika wa mbinguni hapa. Haya manukato ndio nayapendaga. Sio unatoka kanisani eti siogi. Wewe njoo tu tuendelee. Mimi siogi. Uwe na utu, wanaume mwe na huruma. Tumeomba sana, nabii wangu anaomba. Wewe tuendelee tu. Leo siogi. Hapana bwana. Tunapoombea wanaume unisikilize, wapate kitu kizuri kinachotoka wapi? Hekaluni. Sio unavaa masweta kitandani. Mimi nawashangaa wanawake, sweta Minguo migumu akikushika kama bouncer fulani ametoa usukuma toroli, ndio unalala pale. Jamani, uwe na hekima, tafuta mafuta laini yanayonukia, vaa nguo zinaitwa dress, night dress. Kama hujui Kiingereza ni nguo za usiku, sijui za usiku wa manane. Kawaulize wa dukani watakuambia jina. Masweta unavaa lisweta. Nasikia baridi. Kwani kila mtu na njia yake ya kulala? Eti una njia yako ya kulala? Atajua huyu mtu Mungu wake amsaidie. Hapa ninaishi na mwanaume mwenzangu. Sema amen.
Amen.
Yes, oga mapema kabla hujaingia kitandani. Oga hata kama mshiriki, wewe swala tu unakuwa pambo. Maana utukufu wa mwanaume ni mwanamke aliye naye. So imagine ukawa mzigo eti kwa sababu wewe ni wa kiroho. Hujapiga mswaki kwa sababu mna maombi ya siku 3 na umefunga na kupiga mswaki. Hapana bwana. Yaani wanawake waliokoka wana mambo. Wana mambo. Usiwaone wanaomba hivi, wana viburi wengine wababe. Yaani ni ninja wa kipopo akiingia ndani. Yaani mwanaume akikugusa umeanza kunena kwa lugha black sana neno. Fire. Yesu unamlipua tu kwa sababu amekunywa pombe. Kwa nini jamani? Hapo maombi yako umepoteza. Kama hivi tumeanza kuombea wanaume, lazima uwe na hekima sasa. Roho wa Mungu akufundishe.
Amen.
Usimnyanyapae kwa sababu hajaokoka. Usimnyanyapae kwa sababu unaweza ukamwombea ndio ukashangaa ndio anakunywa pombe zaidi. Usiangalie hali yake. Mungu atashughulika naye.
Amen.
Wewe usilazimishe matokeo. Matokeo yanakuja na Mungu. Ipo saa itakayokubalika ambayo huyo mwanaume atanyoshwa tu kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Uendelea kuomba, kaa kwa adabu, kaa kwa upendo. Umenielewa? Bado kuna kirana kimo ndani. Unamwombea mambo mazuri, ila ndani unaendelea kusema, lakini Mungu mtandike, yani anavyonifanyia hivi kwenye matumizi hamna. Yaani bado hujaachilia. Kwa hiyo yule mwanaume anaendelea kupata mabaya. Kuna nguvu ya ajabu sana kwa muombaji kama atakuwa na roho ya msamaha. Narudia tena, usiombe tu uwe na roho ya kusamehe. Usiombe tu uwe na roho ya kusamehe. Wanaume wengi wamefanya usaliti mkubwa sana. Wanaume wengi wamefanya ukatili mkubwa sana. Wanaume wengi wamevuruga mpaka ukiwaona watoto unatamani kulia. Lakini bado Yesu anataka usamehe. Ili sasa hayo maombi unayomwombea, sema amen, yalete mambo mazuri kwa mume wako kiasi kwamba aseme tangu mke wangu ameanza usali huko, kwa kweli naona hali nzuri. Aone Mungu wako kweli ni wa rutuba, ni wa kustawi, ni wa mafanikio, ni Mungu wa huruma. Aone fadhili za Mungu zinamfuata hata kama yeye ni mwovu. Maana Mungu wapa jua hata waovu. Mungu wapa riziki hata wabaya. Sema amen. Sema haleluya. Mwambie mwenzako umemsamehe mwanaume wako. Mwangalie anavyokata jicho. Utaona kwamba wengi tunaishi kwenye machungu na maumivu ya maisha ambayo tuliburutwa na wanaume, ambayo tulichuburiwa na wanaume. Wengine wanaishi kama wamekufa, ndoa zao zimekufa. Basi yuko tu pale kwa ajili ya watoto, lakini kimsingi moyo wake haupo pale. Mungu akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Sema hata nilipofika hapa bado Mungu ana kitu cha kufanya
Hata nilipofika bado Mungu ana kitu cha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Wangapi watatamani sio tunawaombea wanaume mara kwa mara? Wangapi watatamani waanze kushuhudia mambo ya wanaume? Jambo la msingi sasa, tutakapoomba Mungu akitenda, usimshuhudie tu mwenzako njiani. Kawaambie watu matendo makuu ya Mungu yataanza kutokea kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama unaamini Yesu ni mwanaume kuliko mume wako, nyosha mkono juu. Kama alikuwa akupi fedha, ataanza kukupa. Nyosha afu fumba macho, utasikia uwepo unashuka. Uwepo hautashuka kwa ukoro ambaye sasa hivi akiambiwa na mwanaume urudi Kwenye dini ya mwanzo anarudi. Naongea yule mwamba wa imani unayejua Yesu yuko juu ya mume wako, nyosha mkono. Kama mwanaume alikuwa hakopi fedha atakufa. Nyosha tu mkono, kuna uwepo unashuka. Hii ni neema ya kinabii. Sasa naanza kutembea kinabii. Yes, Lord. Kuna mlango uliokuwa umefungwa kwako mwanamke, utafunguka kwa lazima. Nguvu ya ajabu naiona. Mwamini Yesu kwa lazima. Oh Bwana Yesu, wazidishie watu wao uwezo wako katika jina la Yesu. Ukalithibitishe neno la mtumishi wako, ukawe na shuhuda nyingi za watu kuanza upeo wa matumizi. Mwanaume yote unayejua yuko chini ya Yesu, Mungu akampe kazi, hata kama amekaa muda mrefu pasipo kazi. Mungu akageuze moyo wa mwanaume huyo uje kujali tena familia hiyo. Na wewe unayeamini Yesu yuko juu ya mwanaume huyo, nguvu ya ajabu inashuka, mwanaume atakufuata hapa kanisani, ataufuata wokovu. Angalia nguvu hiyo inayoshuka ya ajabu sana. Hata unaona huyu jamaa ni jeuri, huyu jamaa ni jeuri sana, hawezi kuja kuokoka. Nyosha tu mkono kwa imani, ujue Yesu yuko juu yake. Yesu yuko juu yake. Shabarama tofaitele. Naona upako unashuka sasa. Kama mme wako ameacha huduma, atarudi kwenye huduma. Hayuko juu ya Yesu huyo, atanyoshwa. Kama ameacha mji, haingii chumbani, haingii wapi, atarudi. Endelea kusema moyoni, hauko mwanaume, hauko juu ya Yesu, hauko juu ya Yesu. Moyoni, moyoni, usiseme mdomoni. Hauko juu ya Yesu. Moyo wako uimbe mpaka uamini kwamba Yesu yuko juu ya huyo mwanaume. Mpaka uamini. Haijalishi ni mbabe anakupigaga anafanya nini. Yuko chini ya Yesu. Jesus. Jesus, Jesus. Unaona upako unashuka? Mweke chini ya Yesu. Mwambie na mimi sitamwacha Yesu hata ufanyeje kwangu. Na kuweka chini, utamfuata Yesu. Uwe kwa malaya, uwe kwa mganga, uwe kwenye limbwata, uwe kwenye tambiko, uwe kwenye kurogwa, uwe kwenye kaburi, mahali popote tu utachomoka umfuate Yesu. Utachomoka umfuate Yesu. Utachomoka. Hata kama ulisema haurudi, utarudi. As long Mungu anataka urudi, utarudi. Ipo nguvu ya ajabu ndani ya damu ya Yesu. Ipo nguvu ya ajabu ndani ya damu ya Yesu. Ipo nguvu ya ajabu ndani ya damu ya Yesu. Ipo nguvu ya ajabu ndani ya damu ya Yesu. Upako unashuka, endelea kunyanyua mkono juu. Power! Hata kama amekamatwa na mchawi mwanamke, atachomoka. Kuna ufahamu amekujengea kwamba we ni mbabe unamtesa. Huo ufahamu utamchomoka. Atajua sio ubabe, ni unampenda. Anafikiri unapoteza muda kanisani, malaika wakamnyoshe, ajue ya kwamba Mungu wako ana nguvu. Nguvu zinapita sasa. Yeyote aliye tayari pokea muujiza na upako wa kuwatiisha wanaume chini ya Yesu. Pokea. Receive that light now. Neema ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Rejesha wanaume, rejesha wanaume. Fire! Nguvu yoyote inayokufanya uwe kichekesho wanaume ipigwe.
Nguvu yoyote inayokufanya uwe kituko kwa mwanaume, pigwa, piga misingi ya mizimu na mapepo ya kurushiwa, pigwa kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia roho yote inayorushwa kwenye sura yako ili uchukiwe, kwenye umbo lako ili unyanyaswe. Kila kahaba aliyekamata mkono wa mume wako atauachia. Kila kahaba anayekuchoma sindano wewe mume wako asikushike mkono. Kahaba wa kichawi, kahaba wa kichawi, kahaba wa kichawi, kwa jina la Yesu Kristo ninamharibu, ninamharibu, ninamharibu. Mikono hiyo ni ya mume wako. Hata washika wengine mikono ya fedha, hata washika mikono ya kuwapeleka kitandani, tunakataa ule mkono unaopelekwa kitandani kinyume na mpango wa Mungu. Ndoa na iheshimiwe, ndoa na iheshimiwe. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Haribiwa, haribiwa, haribiwa mkono wa kahaba. Na mtoa huyo kwenye mikono yako. Huyo mwanaume, mume wa mtu huyo, mume wa mtu huyo, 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 huyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ulianza kumshika njia ya ndoto, ulianza kumshika njia ya mtazamo, ulianza kumshika njia ya kumrushia tabia chafu. Mkono wako wa kichawi, mkono wako wa kichawi, mkono wako wa kichawi. Uharibiwe, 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 uharibiwe. Uharibiwe, uharibiwe, uharibiwe. Ndio, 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 haribiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yasabata baba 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 baba. Shetebeke safura pusha nalo. Kila aliyenyosha mkono, kila aliyenyosha mkono. Pokea nguvu ya Yesu. Pokea nguvu ya msalaba, pokea nguvu ya msalaba. Pokea, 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 pokea. Pokea nguvu ya kutetea. Pokea nguvu ya utambulisho mpya. Pokea nguvu ya kibali ulichopoteza. Kibali kwa nguvu, kibali kwa nguvu, kibali kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kwa nguvu. Receive it. Mafuta ya Roho Mtakatifu yashuke juu yako. Yashuke kwenye sura yako, yashuke kwenye umbo lako, yashuke kwenye sauti yako, yashuke kwenye jina lako. Anapoita jina lako aliite kwa namna ya damu, aliite kwa namna ya kibali, kwa namna ya kubalika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wachawi naona wanakataa, wanakataa isiwe hivyo, inakuwa, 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 inakuwa. Mchawi toka kwenye geti la nyumba hiyo, toka kwenye akili ya mwanaume huyu, toka kwenye ufahamu wake, toka, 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 toka. Come out! Out! Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, piga, piga kaba, piga kichawi, piga, piga, piga. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Risata pa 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 pa. Ndio upako unashuka, unauona? Endelea kupunga mkono. Endelea kupunga mkono, endelea kupunga mkono. Endelea kupunga mkono kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupunga mkono kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kahaba aage hiyo familia. Aage hiyo familia. Please, please, maanisha, maanisha. Maanisha, maanisha. Aage hiyo familia, mwachie mwanaume. Hata ang'ang'ane kwa uchawi na mganga huko, kwa uchawi na mchawi yule. Hata aende huku na huku, aende mpaka Kongo, aende wapi, aende Sirari, aende wapi, aende Butiama, aende Benako, aende Mtukula, aende Bagamoyo, aende wapi, aende Moshi vijijini, aende wapi, katika jina la Yesu. Mahali popote anapoenda utengeneza uchawi ili kumkamata mwanaume. Piga, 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 piga nguvu yake. Piga, piga, piga huko chini ya upako, tuma upako, tuma upako, tuma nguvu ya Roho Mtakatifu, tuma nguvu ya Roho Mtakatifu, tuma, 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 tuma kwenye madhabahu ya uchawi, tuma tena, tuma, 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 usichoke, tuma, tuma, usichoke, tuma, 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 tuma. Anza kutamka na tuma, na tuma moto, na tuma moto, na tuma moto. Anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka kwa mamlaka, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Oh, shit. Naona nguvu inaenda, asante, asante. Inaenda, inaenda, inaenda kwa yule adui yako, kwa yule adui aliyekamata mwanaume, yule adui ambaye mfahamu. Oh, shit. Katika jina la Yesu Kristo. Punga mikono, bye bye kahaba, bye bye. Mwambie utaniaga kwa lazima.
Utasema bye kwa lazima, hata kama hutaki kuondoka kwenye nyumba yangu, hata kama hutaki kuondoka kwa mume wangu, hata kama hutaki kuondoka kwa huyu mwanaume, utaondoka tu, utaondoka tu, utaondoka tu, utaondoka, utaondoka. Sijakaa kwa hasara hapa, sijakaa mkao wa hasara hapa, nimekaa mkao wa kukuondoa. Lazima uondoke, lazima uondoke. Utukufu wangu unakuja, utaondoka kwenye nyumba yangu, utukufu unakuja. Aibu inaondoka, aibu inaondoka, aibu inaondoka, aibu inaondoka. Mungu anayevingirisha aibu kwa Gilgali, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Gilgali, yeye ni shida pata masota masota masota, na kusanya uchawi wako utaaga tu. Bye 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 bye, utaondoka kwa lazima. Sepa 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 sepa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Funga virago vyako kwa jina la Yesu Kristo. Beba beba uchawi wako, beba beba uchawi wako, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa tupa nje, tupa nje ndoa yangu, tupa nje nyumba sasa, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje ya moyo wake, achia moyo wake, achia akili yake, achia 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 akili yake, achia kichwa chake, achia miguu yake, hiyo miguu inayokimbilia huyo kaba, hiyo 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 hiyo, mwagia mafuta, mwagia mafuta, mwagia mafuta, mwagia mafuta, mwagia mafuta, mwagia mafuta, mtego, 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 mtoe kwa nguvu, mtoe kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, upatikana kwa nguvu, upatikana kwa nguvu. Endelea tu, hata kama mwili unachoka, endelea, jikaze, jikaze. Yesu, mtoe, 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 mtoe. Tuombe pamoja, tuombe pamoja, tuombe pamoja, pambana, pambana mpaka mwisho, pambana until the end, until the end, until the end. Yeye na pasa, pasa kwa kusikera Kuriataya ya dozi na paitai azobasaikatisi anapeta naso anapeta naso liza ikabisa masa. Lazima achiwe mwanaume leo, lazima achiwe katika jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Hiyo fedha inayowafaa watoto inaenda wapi? Hiyo fedha uliza kwa hasira, hiyo fedha inaenda wapi? Inayofaa watoto, kwa nini tuishi kama ukiwa? Yule anayetufanya ukiwa ataondoka, ataondoka kwenye akili ya mwanaume, ataondoka kwenye moyo wa mwanaume, ataondoka, ataondoka. Anayetufanya ukiwa, anayetufanya ukiwa. Imeandikwa Isaya 49:22, imeandikwa Isaya 49:17, anayetufanya ukiwa ataondoka, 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 ataondoka kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekamata moyo wa mwanaume, aliyefanya awe na moyo kama simba, awe na moyo kama jiwe, atayeyuka, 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 atavaa moyo wa nyama, awe na utu tena, awe na adabu tena, awe na huruma tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakamata mchawi, nakamata yule mchawi anayeniroga mwanaume huyo, namkamata, namkamata kwa jina la Yesu Kristo. Natuma malaika, natuma malaika, wakafanye kituo kwenye uchawi wake, wakafanye kituo kwenye madhabahu yake. Nakamata uchawi wake, napiga panga kwa chini, namporomosha. Atakuwa juu ya mwanaume, atakuwa juu ya mwanaume, atamkalia akili yake, atamkalia utu wake, atamkalia kwa jina la Yesu Kristo. Anayemzuia asiingie nyumbani, anayemzuia asirudi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Liba pa, liba pa, liba pa. Baada ya zipo takata, akapenda pesa, mashine pa. Shelebo shina mama. Yesu ndiye mikono, upako unashuka. Asante unayeomba vizuri, omba, tutasikia nguvu ya Mungu inakusapoti, matokeo yanakuja. Inakusapoti, matokeo yanakuja. Inakusapoti, matokeo yanakuja. Kazana, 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 shindana na Malkia, shindana. Oh! Power, power, amini katika nguvu za Mungu. Zipo nguvu, zipo nguvu za kumtoa huyo mwanaume, zipo nguvu. Ulimwengu leo, ulimwengu leo, ulimwengu leo. Naamini katika nguvu. Oh, ungana na mimi kuamini nguvu za Mungu zipo. Yes, nguvu za kuokoa na Mungu, nguvu za kuokoa na Mungu, nguvu za kumkomboa mwanaume zina Mungu, hazina shangazi, hazina kikao, kikao hakitasaidia. Oh, ya mata paka tata aba tata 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 aba tata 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 aba tata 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 tata. Huyo mwanamke aliyemkamata mwanaume huyo namwona ulimwengu wa roho. Endelea, kazana, kazana, mwambie bye bye, funga virago, funga virago, utatoka kwenye moyo wake, utatoka kwenye akili yake, utatoka, utatoka. Uliyekamata maisha mwanaume huyo, nitapata weka hata kama mganga wako ni mtaalamu kiasi gani, leo utashika damu leo na kunyosha na kunyosha, mnyoshe, mnyoshe kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Ushapata, oh, atapigana, atashinda, Atashinda, atapigana, atashinda. Mahali pake patakuwepo kama, mahali pake patakuwepo, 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 mahali pake hapatakuwepo, patakuwepo. Peleka kobola Endelea kuomba. Kuna wachawi wanapambana, kuna wachawi wanapambana. Nyanyua sauti, hawatashinda, hawatashinda. Piga, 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 piga kwa imani. Oh, shikara Matariate akahapopopa sendebebetakatanamatanapa legebeshitapakatanamabata letegebete kotanapatanapa legebete tebete tebebete lebebebebete bata baba papa papa tabarata lebebete tarababata tarabata yabata tarabata tarababete abariye posete posete lematia posete posete inapa lemekitana basa itaba. Ninamuunganisha mwanaume na nguvu ya ufufuo. Yesu alipotoka kaburini, mwanaume anatoka kwenye kaburi la mkaba, anatoka kwenye kaburi la uchawi aliyowekewa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo. Anatoka kwenye kaburi la ulevi, anatoka kwenye kaburi la kukarabasaka, kaburi la ukatili, kaburi la uchawi la manyanyaso, kaburi lile, kaburi lile, kaburi la kuacha familia. Anatoka, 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 anatoka. Lazima mwanaume aanze kusali, lazima mwanaume apokee wokovu, lazima mwanaume aishie mbinguni, lazima mwanaume amfuate Yesu. Yesu, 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 Yesu wa Nazareth, Yesu. Bora matata, wewe kikakata, Bwana bosakata, wewe pekekakata, ile pesa kalikato, pasitopa, ish, alona itakato mtani, anapaleta kosa, wewe bobosha, fire! Lipua, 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 mchanganye kamata mwanaume wote, mchanganye kamata mwanaume wote, mchanganye kamata mwanaume wote, mchanganye kamata mwanaume wote, atamachia, atamachia, tulia, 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 oh, nene mabota inamata nene mabota tende baba katai mbele mbali. Sauti, nyanyua sauti sasa, nyanyua sauti, ndio piga huyo mwanamke mchawi aliyekamata mwanaume, piga, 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 piga. Unaye nyundo ya Bwana. Hiyo neno nayotamka ni nyundo, linaenda kumtandika huyo mchawi. Hiyo neno nayotamka ni nyundo. Yes, neno la Bwana ni nyundo, neno la Bwana ni nyundo, neno la Bwana ni nyundo. Piga, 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 piga. Shadabasakataka alebosetebeketapa lebosetebeketabusa palebetebosasa. Piga mwanamke mchawi. Naona kuna mwanamke anakulogea watoto wa kiume. Yule mwanamke mchawi aliyejikita, aliyejitoa kupiga watoto wa kiume akili zao, kupiga watoto maadili zao, wale watoto wa kiume ulio nao, katika jina la Yesu Kristo, peleka moto, peleka moto kwenye madhabahu yake. Yule mfanye uchawi na mchawi, achie watoto wa kiume, anayechukia uzao watoto wa kiume, katika jina Jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, jina uzao wako kwa jina la Yesu. Nitapata. Bwana Mose bebe antabasaka bebe sete bebe ya matata baba, twende kamanda, twende kamanda, inua vita, inua vita, inua vita, usiwache leo bado bosata, hata yote usiache, hata yote arudi mwanene, arudi kwenye nafasi, nafasi ya huduma, nafasi ya familia, nafasi ya uchawi, nafasi, nafasi, nafasi aliondolewa kwa jina la Yesu. Maana aliamrisha na kufungua, anafunguliwa kwa haraka, aliamrisha na kufungua, anafunguliwa kwa haraka, anafunguliwa kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka, kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua sauti, bado wengine siwasikii. Shada papa vizuri. Wachawi naona wanaungua moto leo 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 katika jina la Yesu. Leo uchawi uliojificha kwa mama mkwe, leo uchawi uliojificha katikati ya ndugu, wale ndugu wanaoharibu mume wako, wale ndugu wanaoharibu ndugu zako wa kiume, katika jina la Yesu Kristo, peleka moto, maana imeandikwa, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, adui za mtu ni wale wewe machinja moto itakavyo, yeye pesa itabasa, hata kama ni mfanyakazi analoga mume wako, analoga mwanaume, hata kama ni nani, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aliye katika house holder, kila mtu aliye katika house holder, katika jina la Yesu Kristo, aliyetumwa na adui kwa jina la Yesu Kristo, aliyetumwa na adui kwa jina la Yesu Kristo, yule destiny killer, destiny killer, destiny killer, destiny killer, destiny killer, destiny killer, anza Ukisharibu tena wewe. Imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Hautasimama hukumuni Mosaka. Hautasimama hukumuni kwa jina la Yesu Kristo. Na kufanyia hukumu kwa jina la Yesu Kristo. Na tuma mambo ya hukumu. Wako takataka. Wako cheke pesa. Peke pesa matapa. Tana kwa saiti isa asi. Amo kwa ishi na mosa. Wende peke pesa. Wende kuma na baba sasa. Wende kuma na sasa. Wende mosa. Maombi ya kale. Yes. Ura la la la. Chochote walichokurushia ili mwanaume akuache kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Chochote walichokurushia, iwe nuksi, iwe kunuka, iwe kudharauliwa, chochote walichokurushia, iwe kutoeleweka, kutafsirika vibaya, kutafsirika vibaya, kutafsirika vibaya, chochote walichokurushia, iwe kuachika, chochote walichorushiwa kwa jina la Yesu Kristo, ili usikae na mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Chochote walichokurushia, chochote walichokurushia wewe, chochote walichokurushia wewe, chochote walichokurushia wewe, mbingu zimefunguka na sasa tunashuka kama radi, tunashuka kama umeme, tunapeleka mashambulizi makali. Yaani hapana, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, maana kwa uchawi hakuna atakayekushinda, maana kwa uganga hakuna atakayekushinda, maana ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote, nguvu zote za kichawi, nguvu zote zinazoendeshwa, nguvu za kuandaa, nguvu za malkia ya giza, hadi kwa jina la Yesu Kristo. Anayetafuta kutoka chini ya jua, anayetafuta kutoka chini ya jua, toka kwenye makata, toka chini ya mamba, toka chini ya mamba, aliyeweka uchawi chini ya kitanda, aliyeweka uchawi nje ya kitanda, yeye aliyeiba nguo za ndani, hadi kwa jina la Yesu Kristo, aliyechukua nywele zako wakati fulani, ile pepo sana, Mpaka hiyo madhabahu imeachia familia, mpaka hiyo madhabahu imeachia wanaume. Yes, yes, yes. Wamekamata uchumi wa wanaume ili wote kwenye dhiki. Wale wanaoroga kipato ishapatakata, wale wanaoroga kipawa chake, wale wanaoroga wewe pesa wanaume ni sasa, wewe pesa amekuwa finish man, amekuwa finish. Wewe sendeka sendeka baba kaya bata kaya bata, omba kwa hasira, nyumba yako iko wapi? Lazima uishi kwenye nyumba. Oh, omba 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 omba, kila mtu anaishi Bwana. Kwa nini unyang'anye haki ya kuishi? Kwa nini unyang'anye haki ya umiliki? Kwa nini unyang'anye haki ya utawala? Baba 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 yangu ya mbinguni, baba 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 aliyopole boseta, baba aliboseta, baba watetee watu hawa, baba waliboseta, baba aliboseta, baba waliboseta, baba naga pale, baba naga pale, kusema tena pale, baba ni wafanye, baba ni wafanye tena, baba ni wafanye katika kambi, yaani pale pale, yaani pale pale, ni pale pale pale, maana baba yule pale pale, ana pale pale pale, pale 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 pale, ile pale pale pale, la pale pale, akapata pale, ikapata baba, la pata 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 baba, Yesu, nyanyua sauti, pambana, pambana leo, leo. Vizuri mwanamke, vizuri mwanaume, endelea kuomba. Kuna nguvu ya ajabu inapita. Ndio vizuri, na kuona hujawahi omba namna hiyo. Omba, omba, omba. Sheka pale. Power. Power. Kibali kitarudi, heshima itarudi, nafasi itarudi. Asema Bwana, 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 asema Bwana. Yes. Majodepeya, la bata patata, la bata patata, la bata patata, la bata patata, lebe sejesho, lebe sejesho.
Piga huyo mwanamke mchawi, piga usimwachie, piga kama na jina lake, piga kama na mfalme Yesu, piga! Oh! Piga na uchawi wako, hautaishi, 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 hautaishi na uchawi wako, piga! No! Shikala Moshi na mama Kasabaria maseveve Masabita farabos Enda baba baba basata Shente pele hapa. Vizuri, omba, kuna kitu kikubwa kinafanyika kwenye madhabahu za wachawi. Peleka hukumu, peleka hukumu, peleka hukumu, peleka hukumu, peleka hukumu. Yes, vizuri mwanamke, moto umewaka, moto umewaka, hukumu ya Bwana, moto tawala adui zake, moto tawala adui zake, moto tawala adui zake, moto tawala adui zake, moto tawala adui zake. Walikuchokoza, wamekuchokoza, wamekuchokoza, usiwachie, wapige pige, hata wakomeshe kabisa kabisa kabisa. Imeandikwa, Bwana atawafuatia adui zake mpaka gizani, mpaka gizani, mpaka gizani, mpaka gizani, mpaka gizani. Waende wapi wajifiche na hukumu hii? Waende wapi wajifiche na nguvu hii? Waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Kwa jina la Yesu. Nao naona wengi wanaamka kuomba, wanaamka kuomba, wanaamka kuomba. Sasa hiyo kazi sitaki, usisimame, wasaidie watu kuomba. Please, ukimsaidia mtu kuomba umemvusha kweli pale. Roho ya maombi inahitajika ili majibu yaje. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. Maombi yasiyo kawaida kama Elia. Oh, saba papa. Pokea neema ya Elia, pokea neema ya Elia. Omba mpaka umejibiwa, omba mpaka umejibiwa. Usiombe tu anasema unapoteza muda kanisani. Usiombe tu anasema unahangaika. Hauhangaiki wewe. Mungu wako anajibu maombi. Mungu wako anajibu maombi. Mungu wako anajibu maombi. Mungu wako anajibu maombi. It's happening, it's happening. Inatokea, it's happening, it's happening, it's happening. Inatokea kwa jina la Yesu. Yeah. Ndio. Sharamasa tapa. Sherebeke tabuna Yesu. Mantara baba. Mantara baba.